Katika hali isiyo ya kawaida, familia moja ya watu wanane inadai kukumbwa na mkasa wa kuunguliwa moto kwa vitu vyao mbalimbali vya ndani na bila ya kufahamu chanzo cha moto huo. Takriban wiki moja sasa, familia hiyo imekuwa ikiishi kwa wasiwasi, ikihofia kurudisha vyombo vyao ndani, kwani wamedai moto huo unaweza kurudi tena. Mtumwa Saidi amekutana na familia hii.
Ni mkasa wa familia ya Mzee Mselem ambapo nyumba tatu zimepata hitilafu ya kuungua moto, moto ambao unadaiwa unazuka tu pasi kuwa na chanzo chake. Lakini familia bado inaishi na simanzi kutokana na hali hii, hawajui itaisha lini. Hivyo na walazimu kukaa nje kulinda mali zao, na wakizidisha ndani basi mali hizo huwaka tena. Wakielezea mkasa huo, wamedai kuwa huanzia katika nguo na wakati mwingine unalipuka kutoka ukutani.
Siku ya Jumapili ukaendelea. Jumatatu majira ya saa 12:30 jioni magharibi ukaingia kwa kakaangu. Siku ya Jumanne ukaenda tena kwa kakaangu mwingine. Jumatano ukarudi tena huku. Alhamis ukarudi tena kwa kakaangu. Tumekaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne umerudi tena nyumbani.
Kusema ukweli, chanzo chake hapo sasa ndo mtihani mzito ambao hata kama sisi tungekuwa tunajua ni kitu gani, basi tungeweza yani kukifanya haraka sana tukaondokana na kadhia hii manake.
Tumejaribu kuzungumza na hawa walengwa wakuu, yani wanaoharibikiwa na hayo mambo, lakini pia tumeshindwa ni kujua ni kinachoendelea mpaka muda huu.
Aidha, wamesema kwa sasa wanaishi katika mazingira magumu, kwani hali hiyo inarejesha nyuma na kushindwa kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Tunaomba atusaidie. Kwa sababu ndo kama sasa hivi watoto ndo kama hivyo, nusu wanaenda shule, nusu hawaendi. Kama wadogo wanasoma nasari ndo wameenda siku ya pili ile wamevaa nguo zilizokuwa za kawaida, wakagaiwa uniform, kurudi huku mtihani ndo tena umetokea ule ule. Kuna mwingine ndo yuko ndani haendi kabisa.
Kwa hivyo nilipokea kwa huzuni sana na nilikuja kaja nikawafariji siku hiyo, na siku hiyo hiyo ambapo palipotokea tukio hilo nikawaahidi ngojeni kidogo, baada ya dakika 10 nikakwenda kumfuata maalim ili tuje tupate maelekezo yake. Kwa hivyo nikaja na maalim yule kawapa maelekezo kidogo, lakini pia sikuridhika hilo, kwa sababu kwa kuwa vitu vingi sana vimeteketea, nikaona ni wajibu wangu niungane na viongozi wangu wa jimbo niwape taarifa.
Nyuma yangu ni baadhi tu ya mali za familia ya Mzee Mselem ambapo hivi karibuni wamepata mkasa wa kuzuka kwa moto nyumbani kwao. Vitu hivyo wanavyohofia kuviingiza ndani kwa kile wanachodai, wakiviingiza ndani moto huo huzuka tena, na hata akipelekwa kwa majirani basi vitu vyao vinaungua na vya majirani haviungui. Hii hali hii inawapa simanzi kubwa familia hii ya Mzee Mselem. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.